Sana Auma Evans kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, waziri wa hazina ya kitaifa na mipango ya kiuchumi John Mbadi amependekeza hatua mpya za usafiri wa wafanyikazi wa umma ili kupunguza mzigo wa gharama za usafiri wa kitaifa ambazo zimeongezeka hadi shilingi bilioni 14.3 kutoka mwaka wa 2023. Sera hii mpya inapendekeza kupunguzwa kwa idadi ya magari ya watumishi wa umma kwa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mashirika ya umma, magavana na manaibu magavana pamoja na watumishi wengine wa umma. Mbadi ameeleza kwamba kila waziri na gavana atapewa magari mawili huku makatibu wakuu, manaibu magavana, wakuu wa mashirika ya umma kunradhi, wa mawaziri wa kaunti na maafisa wakuu wakipewa gari moja. Maafisa wa ngazi ya juu katika serikali ya kitaifa na ya kaunti watapewa magari ya pamoja, nao makamishna wa afisi huru na wajumbe wa mashirika ya umma watatumia magari yao binafsi na kupata fidia ya gharama za usafiri.